Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 15, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 6 na aya ya 9 mpaka 12. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 aya 25 hadi 27. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alijibu akasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam, Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja Injili tuliyoisikia hivi punde. Mazingira ya somo hili yanamuhusisha moja kwa moja Yesu Kristo katika sala ya kumwomba Mungu kama baba yake. Anamkaribia kwa imani ya kimwana na ya kujiamini. Alijiweka mwenyewe kuwa mwana wa Mungu, na uhakika wa kuwa mwana wa Mungu ulikuwa umuhimu mkubwa kwa utume wake. Yesu anatoa sala ya shukrani kwa Baba yake wa mbinguni. Yesu amezungumzia hekima ya Mungu inayopita akili ya mwanadamu na jinsi ufunuo wa kweli unavyokuja kwa wale walio na moyo safi na moyo wa unyenyekevu. Pia tumeona Yesu ametumia mfano wa watoto wachanga akilenga mambo kadha wa kadha. Na moja ya mambo hayo ni njia ya utoto wa kiroho, lakini pia ni njia ya kujiamini na kujiachilia kwa Mungu. Pia ina maana kwamba tunatarajia kila kitu kutoka kwa Bwana mwema kama mtoto atarajiaye kila kitu kutoka kwa Baba. Pia ni kutokuwa na wasiwasi juu ya chochote. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 1 aya 26 hadi 29. Yesu anashukuru kwamba Mungu hajawafunulia wenye hekima na akili mambo ya ufalme wa Mungu, bali walio kama watoto wachanga, akitufundisha kwamba maarifa yote tuliyonayo si mabaya, bali msisitizo wake ni kiburi cha akili kinachoweza kuwa kikwazo cha kupokea ukweli wa kiroho. Mfano, tukirejea Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 1. Hapa tunamuona Nikodemo, ijapokuwa alikuwa msomi wa sheria na Farisayo, lakini hata hivyo hakuelewa kile Yesu alichomaanisha kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Ndugu zangu, pia ni mwaliko kwetu sisi kwamba tukifuata maarifa yetu na elimu zetu tulizonazo na tusipokuwa wanyenyekevu kwa Mungu, kamwe hatutoielewa hekima ya Mungu ndani mwetu. Lakini kinyume chake, rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 8 hadi 20. Tunaona wachungaji waliomtembelea Yesu alipozaliwa. Walikuwa watu wa kawaida na wanyenyekevu, na ndio waliopokea ufunuo wa kuzaliwa kwa Masihi na walienda kwa furaha kumwabudu. Kwa namna ya pekee tunapata kuona mpango wa Mungu kwa mujibu wa mapenzi yake, hasa Yesu anaposema ni mapenzi ya Baba kufanya hivi, akionyesha kwamba ufunuo wa kiroho si wa juhudi za binadamu tu, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu hufunua ukweli wake kwa wale wanaomkaribia kwa moyo wa unyenyekevu, bila majivuno ya kidini au ya kielimu. Mfano, tunapata kuona Mtakatifu Fransisko wa Asisi alikuwa na maisha ya kawaida, lakini alifunuliwa mambo makuu ya kiroho kwa sababu ya maisha yake ya unyenyekevu, maombi na kujitoa kwa Mungu.
Pia wapendwa katika Kristo, tunaona uhusiano wa kipekee kati ya Baba na Mwana, ambapo Yesu anaonesha mamlaka yake ya kipekee ya kumfunua Baba kwa wengine. Hakuna awezaye kumjua Mungu kweli isipokuwa kwa kupitia Yesu Kristo. Hii ni kauli ya Yesu ya kipekee inayothibitisha umungu wa Kristo na nafasi yake kama daraja kati ya Mungu na wanadamu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Wapendwa familia ya Mungu, tunaalikwa kutokutegemea hekima ya kibinadamu tu kumjua Mungu, bali tunapaswa kuwa na moyo wa unyenyekevu kama watoto wachanga, tukimtafuta Yesu kwa imani. Katika dunia ya leo yenye makelele ya maarifa na falsafa nyingi, Yesu anatupa mwaliko kwamba tuweke imani yetu kwake kama njia pekee ya kumfahamu Mungu. Pia ni wito kwetu sisi kwamba tunapaswa kumwamini Yesu kwa moyo wa unyenyekevu, lakini pia ni ukumbusho kwamba Mungu hujifunua kwa wale walio tayari kupokea kwa imani na si kwa kiburi. Tunapomtafuta Mungu kupitia Yesu, tunaingia kwenye uhusiano wa kweli na Baba wa mbinguni. Wapendwa familia ya Mungu, ninapohitimisha tafakari hii, pia nishiriki nanyi kwa kutafakari pamoja tafakari ya Mtakatifu Gaspari kwa siku ya leo. Moyo wangu unafurahi kupindukia kuona jimbo la Campagna likizama ndani ya bahari ya huruma ya Mungu ambayo ndiyo damu azizi ya mwana kondoo. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Kevin Nixon wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.